Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Juzi katika darsa yetu ya Salatul Maqbula tulifanikiwa kueleza najisi kwa ujumla, tukasema leo insha Allah tutaiongelea utahara za hizo najisi, lakin sayakunu hadithuna fi hadha almaqta an النجاسات التي تتعلق بأمور العبادة كصلاة. Kini saa hizi leo insha Allah tutaieleza utahara wa zile najisi ambazo kwamba zinafungamana na ibada kama vile swala, kwa sababu sisi tuko katika mlango wa swala. Amma bi umuri al-at'ima wa ma siwah, na zile najisi ambazo kwamba zinafungamana na kuhusiana na vyakula ama vitu vingine ambazo kwamba zinahusiana na hizo, sofa nashrahuha fi fiqhi almuamalat insha Allah. Insha Allah tutakuja pia nazo kuzieleza hizo utahara wake na jinsi za kutahirishwa katika fiqhu almuamalat, fiqhi ya muamala insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia. Kaifa tunadhafu wa tutahharu min an-najasa, vipi mtu atasafika ama atajitahirisha kutokana na najisi. Yakunu tanadhufu min an-najisa alfadalat allati takhruju min jismi al-insan, mtu anaweza kujitahirisha kutokana na najisi ile ambayo kwamba ni ya fadhalat, ambazo kwamba ni inatoka katika mwanadamu baada yeye ya kuwa ametumia zile nutrition zake, ni chakula ambazo kama mwanadamu anakula, ile fadhalat ambazo kwamba inabakia baada ya mwili kutumia zile manufaa ambazo kwamba zinahitajika kwa mwili, zile chakula ambazo kwamba zitabakia itakuwa ni yenye kutoka katika mwanadamu kama uchafu. Allati takhruju min jismi al-insan, hizi najisi ambazo kwamba zinatoka katika mwili wa mwanadamu. Wa izalatuha, kuondosha kwake zile najisi, biihda tariqatain, itakuwa ni moja kati za njia mbili. Ima njia ya kwanza ambayo kwamba inatahirishwa hizi najisi ambazo kwamba zinatoka kutokamana na mwanadamu, yani najisi ambayo kwamba mwanadamu anaitoa katika nafsi zake ama katika mwili wake. Njia ya kwanza kuitahirisha najisi kama hiyo, al-istinja, ni njia ya kutamba, yani kujiosha baada ya mtu kukidhi haja yake. Wa huwa izalatu athari al-khariji min as-sabilaini bima'in tuhur. Ile istinja ni kuiondosha ile athari ya ile najisi ambayo kwamba uliyotoa, yani penye ambayo kwamba umeitolea ile najisi kutokamana na hizo njia mbili ambayo kwamba mwanadamu huzitumia kuitoa, yani haja kubwa ama haja ndogo, pale unafaa kuiosha kutokamana na maji ambayo kwamba ni masafi ili yaweze yakatahirika sehemu kama pale. Hii ni njia ya kwanza. Ima ya njia ya pili, al-istijmar, ni ile hali ya mtu kujitamba kwa kitu isiyokuwa maji. Wa huwa izalatu athari al-khariji min as-sabilaini bi shay'in tahirin ghayra al-ma, nayo ni mwanadamu kujitahirisha ama kuiondoa ile athari ya chenye iliyotoka katika hizi sehemu zake mbili, yani tupu mbili, bi shay'in tahirin, aitoe kutokamana na kitu ambacho kwamba ni tahara, lakini ghair alma, akawa hakuwa ni mwenye kuitumia maji, mithlu almanadil, kama kutumia toilet paper ama vitambara ama alahjar, ama kutumia mawe ama aturab, ama kuweza kutumia mchanga, wal waraqa shajar, ama kuweza kuitumia majani ya mti, ghaira ratbin, ambao kwamba sio maji maji, almunqi, kitu yoyote ambao kwamba iko na uwezo wa kuisafisha sehemu kama pale, hata alinqa, akaiweza kuitumia kujifuta nayo ama kujipangusa na sehemu kama pale, hata alinqa, mpaka pale pakaweza kusafika kabisa. Wayajibu an yakuna alistijmaru thalathan ala alaqal. Lakini hali hii ya kujitamba mwanadamu pasi na kutumia maji, yeye akawa anataka kujiosha na toilet paper, ni akajipangusa na toilet paper, ama akawa anatafuta kitambaa akaweza kujifuta nayo. Hali kama hiyo, mtu anawajibika, ni lazima aweze akatumia chenye anayotumia Tatu. Ikiwa ni toilet paper, ni lazima uweze ukatumia toilet paper tatu. Ikiwa ni mawe unaitumia, ni lazima uweze ukatumia mawe matatu. Ikiwa ni kitambaa unaitumia, ni lazima uweze ukatumia kitambaa ambapo kwamba ina uwezo wa kutumia kutoshea kitambaa kama tatu, ama hata kama ni moja uweza ukaitumia ukingo yake tatu ili iweze ikatahirisha sehemu. Yani maana yake unafaa kutumia kitu hata ingali ni mmoja, iwe na ukubwa ambao kwamba una uwezo wa kutumia pande moja mara ya kwanza, pande ya pili mara ya pili, pande ya tatu. Yani kujiosha, kujipangusa sehemu kwamba pale yanahitajika uwe ni mwenye kujipangusa mara tatu. Hiyo ni kwa uchache, lakini uko na uwezo wa kuizidisha zaidi ya hapo, lakini chini ya hiyo hutokuwa ni mwenye kufaa. Walau hasala atanadhufu biaqalli min dhalik, hata kama mtu akawa ana uwezo wa kuisafisha sehemu kama pale, akawa ni mwenye kutumia ile toilet paper chini ya toilet paper tatu. Pengine umetumia moja, yameweza akawa ni yenye kusafisha sehemu kama pale, umetumia ya pili, imeweza ikawa ni yenye kusafisha sehemu kama pale, lakini sharia inatuambia kwa kuwa hufai kuikomea kwa hiyo moja ama mbili, ni lazima uwe ni mwenye kuitumia toilet paper yako tatu, ama kitambaa ama mawe, chochote ambacho kwamba unaitumia, iwe ni vijiti, uwe ni mwenye kuitumia hizo tatu. Wa in lam tahsul an-nadhafa, ikiwa haikuwezekana kuisafika sehemu kama pale, bil istijmari, kuwa wewe umeitumia mawe tatu, toilet paper tatu, ama chenye umeitumia wewe umeitumia tatu, lakini pale hayakuweza kunadhifika, haikuweza kusafika, fayajibu istimraru, ni lazima yule mtu aweze kuiendeleza hatta tahsula an-nadhafa, mpaka iweze ikapatikana usafi ya sehemu kama pale alkamila, kwa ukamilifu. Ni lazima mtu kama haikuwezekana kwa kusafika pale kwa toilet paper tatu, ni lazima uizidishe zaidi ya tatu mpaka pale paweze kutakata, paweze kusafika. Lakini kuitumia chini ya toilet paper tatu haitokuwa yenye kukubalika kisharia. Al-ashya'u allati la yajuzu istijmaru biha, vitu ambavyo kwamba wewe kama mwanadamu hufai kuzitumia kujitamba nazo. Ni vitu ambavyo kwamba wewe kama mwanadamu hupaswi na hufai, haistahiki mtu kuzitumia ili aweze kujitamba nazo. La yajuzu alistijmaru bil awraqi almuhtarama, mtu hafai kujitahirisha na makartasi ambazo kwamba yenye kuheshimika. Yenye makartasi ambazo kwamba zenye kuheshimika, ikhwat algharra, ni kama mfano kama ma kana fiha alaya, ile makartasi ambazo kwamba imeandikwa juu yake aya ya Qur'an au alahadith an-nabawiyya, ama imeandikwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au isma al-insan, ama kartasi imeandikwa juu yake jina ya mwanadamu, au suratahu, ama iko picha ya mwanadamu ambayo kwamba iko juu ya hiyo kartasi, kawaraq aljidari, kama vile mapicha ambazo kwamba kama wanadamu wanaiweka juu ya ukuta zao. Pepa kama hizo ambazo kwamba ziko aya ya Qur'ani ndani yake, ama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake, ama jina ya mwanadamu imeandikwa juu ya hiyo kartasi, ama picha ya mwanadamu iko juu ya hiyo kartasi, hizo haitokuwa ni yenye kufaa mwanadamu kuweza kujitamba nazo. Au almanadil allati alaiha rusum, ama manadil yani vitambaa ambavyo kwamba juu yake ziko mchoro ambazo kwamba zimechorwa, yani picha ya mwanadamu zimeweza kukachorwa. Kabaadhi almanadil alatfal, kama baadhi za vitambaa ambavyo kwamba ni za watoto ambazo kwamba wanaipenda kuzitumia ama ni wanaipenda zaidi, pengine imechorwa picha ya katuni hivi ambapo kwamba katuni hiyo inafanana na picha ya mwanadamu, hizo hazitokuwa ni yenye kufaa mwanadamu kujitamba nazo. Tafuta kile ambapo kwamba iko safi, iko mweupe kabisa, haikuwa ni yenye kuchorwa chochote, ama ikawa ni yenye kuandikwa jina ya mwanadamu, picha ya mwanadamu, cartoon, vitu kama hivyo, aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiwe ni mwenye kutumia vitu kama hivyo, kwa sababu hizo haitokuwa ni yenye kuhitajika, ama haifai mwanadamu kuitumia hizo ili aweze kujitamba nazo, kwa sababu hizo zote ni vitu ambavyo kwamba vinashabihiana na mwanadamu, ama zingine zikawa ni vitu ambavyo kwamba ni yenye kuheshimika.
Au taam, hivyo hivyo mtu hafai kujipangusa, hafai kujitamba na chakula. Chakula tunayependelea, mwenye akili aweze kuichukua chakula kuweza kujitamba nayo, lakini chochote ambacho kwamba kinanasibiana na chakula, kama koko ya maembe, koko ya maembe imetupwa, wewe unaona koko imekauka, unachukua huko kichakani ukawa ni mwenye kuchatamba nayo, haifai. Mahindi ile koko yake, baada ya kukula mahindi, kile ambacho kwamba inaekisuka, ile ambayo kwamba inaebaki, hufai kujitamba nayo. Na chochote ambacho kwamba kiko na sifa kama hizo, yani inatokana kutokana na chakula ambapo kwamba mwanadamu anakula, hafai mwanadamu kujitamba na vitu kama hivyo. Kama la yajuzu al-ijtimaru bil'adhumi, kama vile vile ambapo kwamba mwanadamu hafai kujitamba na mfupa. Warauthi wa hiya fadalatul bahaimi, na hivyo hivyo choo cha hayawani. Umeona kwa mavi ya ng'ombe imekauka, ukawa ni mwenye kuchukua kujitamba nayo, hiyo pia nayo haitokuwa ni yenye kufaa, haikubaliki katika sharia. Wama la yutahiru kal masnu'ati min alplastic, na kila kile ambacho kwamba haiwezi ikawa ni yenye kutahirisha, kama mfano wa vile vitu ambavyo kwamba inaundwa na plastic, yani karatasi ya plastic hufai, nylon hizi hufai ni mwenye kujitamba nayo, kwa sababu hizo haiwezi ikawa ni yenye kuondoa zile najisi zote. Wala najasat, huwezi kuitumia hivyo hivyo chochote ambacho kwamba ni cha najisi ukawa ni mwenye kujitamba nayo. Au al-ashya an-najisa, ama ile vitu ambavyo kwamba imenajisika, ni chenyewe kimenajisika, wewe ukawa ni mwenye kuchukua na kujitamba nayo, hiyo shar'i haitokuwa ni yenye kufaa. Liannaha tuzidu najasa, sababu hizo zitakuwa ni yenye kuzidisha najisi badala ya kuiondoa najisi. Sasa ayuhuma afdal, alistinja am alistijmar? Tumeeleza mambo mawili, kutamba na mawe, kutamba na maji, ama kutamba na vitu vingine ambavyo kwamba isiyo kwa maji. Gani muhimu, gani bora kati ya hizi vitu viwili mtu kuweza kujitamba nayo? Al-afdal, bora kati ya hizi vitu viwili, kutumia maji kujitamba nayo ama kutumia hizi toilet paper na vitu vingine ambavyo kwamba mwanadamu anatumia kujitamba nayo, bora al-istinja'u wal-istijmaru ma'an, kutumia hizo vitu vyote viwili kwa pamoja. Yani ukawa ni mwenye kuchukua toilet paper mwanzo ujitamba nayo, baada ya kujitamba na toilet paper yako tatu, alafu uweze kujipitisha nayo maji. Hii ndio bora zaidi ambayo kwamba ndio inahitajika, litaakudi min izalati jamii athari najasa, ili uweze ukajihakikishia kabisa athari ya najisi haitokuwa ni yenye kubaki kwako. Hii ndio ambayo kwamba ni bora zaidi. Thumma fi martabati thania, sasa daraja ya pili, hiyo ndio daraja bora ambayo kama mtu anafaa kuistahiki kufanya. Kama kwake ako na uwezo wa kuweka toilet paper, aweze kuiweka mwanzo, ajitambe na hiyo toilet paper, alafu baadaye awe ni mwenye kuipitisha maji. Hii ndio ambayo kwamba ni bora, ambaye ndio inahitajika zaidi katika sharia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imma daraja ya pili, al-istikhdamu al-ma faqat, mtu kutumia maji peke yake, ambayo kwamba sote kama Waislamu kila mmoja anajua hakuna Muislamu ambaye kwamba ana uwezo wa kwenda chooni bila maji. Choo za Waislamu hakuna uwezekano ya kuweza kukosekana maji ndani yake. Wa akhiran, ya mwisho kabisa, istijmar faqat, mtu kuweza kujitamba na ile mawe ama toilet paper peke yake. Hii ndio daraja ambayo kwamba mwanadamu anastahili kufanya. Kama uko na uwezekano wa kuweza kutumia yote mbili, ni muhimu zaidi uweze ukaitumia hiyo. Kama unataka kuifupisha, uko na uwezo wa kuifupisha na maji peke yake, ama uko na uwezo ya kuweza kuitumia toilet paper peke yake pasi na maji. Ma'atanabuhi ila annahu yajuzu al-iqtisaru ala al-istijmari faqat, pamoja na kuwa baada wewe umeitumia toilet paper peke yake, uweze ukaijua na kuitambua ya kuwa inafaa mwanadamu kuitumia toilet paper peke yake pasi na kutumia maji ama kuweza kuitumia yote kwa pamoja. Wa annahu kafin fi tahara, hiyo toilet paper inatoshea mtu akiwa ameitumia, inatosha ya kuwa huyu asiwe ni mwenye kuambiwa kukuwa ni lazima arudie tena maji kuweza kujiosha nayo. Wa yasihu wudhu wa salatu man iktasara alayhi, na inakubaliwa, inafaa ama ikawa ni yenye kukubalika Udhu na swala yule ambaye kwamba yeye ametosheka na toilet paper pasi na kutumia maji, kutawadha kwake inakubalika, kuswali kwake inakawa ni yenye kukubalika, baada ya kuwa yeye ameingia chooni akawa ni mwenye kujitamba na toilet paper peke yake pasi na kutumia maji, haitokuwa ni yenye kukuambiwa kwa kuwa swala yako haitokuwa ni yenye kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali swala yake itakuwa ni yenye kukubalika hata maa wujudi ma, hata japo yeye ameitumia hiyo toilet paper pamoja na maji yako, yeye anaona maji iko, lakini akawa ni mwenye kuacha ile maji, akawa ni mwenye kuitumia toilet paper peke yake, hiyo pia nayo sharia Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni yenye kumkubalia yeye, ako na uwezo ya kufanya. Lakini bora zaidi ambao kwamba iko na ujira zaidi, itakuwa wewe umefanya kitu ambao kwamba ni beta katika dini, ni mtu kuweza kuitumia hizo zote mbili kwa mara moja. Khuturatu adami tatahuri baada qada'i alhaja, hatari ambayo kwamba inayopatikana baada ya mtu kuingia choo yake awe hakuwa ni mwenye kujitahirisha. Hatari ambayo kwamba yenye kumsibu yule ambayo kwamba akawa ni mwenye kuingia choo lakini hakuwa ni mwenye kujitahirisha. Liyuhadhira almuslim min an yaqdi hajatahu duna tatahuri, mwanadamu aweze kujitahadhari nayo sana, Muislamu aweze kujitahadhari nayo sana, aingie choo alafu atoke pasi na kujitamba, pasi na kujitahirisha. Faqad rahaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, Mtume sallallahu alaihi wasallama ameiongelea sana na ameitishia sana pakubwa yule ambao kwamba anaingia choo pasi na kujitamba akawa ni mwenye kutoka. Faqad marra ala qabraini, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amepita juu ya kabri mbili, ambaye hadithi hii nyuma tuliweza kuieleza. Faqala, akasema innakuma yu'adhaban, hakika hawa watu wawili ambao kwamba wako ndani ya hii kabri wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, hawa hawakuwa ni wenye kuadhibiwa kwa kitu kubwa ambao kwamba waliofanya. Fi ayunil insan, lakini katika macho wa mwanadamu, ye mwanadamu anaona hii kitu sio jambo kubwa sana ameifanya. Thumma qala Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema bala, kwa nini isikuwe kitu kikubwa? Sababu innaha min kabairi dhunubi inda Allah, sababu hii miongoni mwa madhambi makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kana ahaduhuma, kati ya hawa watu wawili mmoja la yastatiru min baulihi, alikuwa hajisitiri kutokamana na mkojo wake pale atakapoenda haja ndogo, hakuwa ni mwenye kujizuia ile mkojo kumgusa mwili wake na kumgusa katika nguo yake. Mutafaqun alayhi, na hadithi hii iko katika Sahih Bukhari wal Muslim. Ikhwat al-gharra, ambao kwamba ni muhimu zaidi tukumbushane katika haya mambo. Al-atfal, watoto pale ambapo kwamba tunawacha wakiwa ni wenye kukojoa, alafu tukawa hatuwatambi hao watoto. Pengine usiku unaona kwa kuwa ni baridi, mama anaona kwa kuwa ni kazi ngumu kwenda kuchemshia yule mtoto maji, na mtoto amehitajia poti, wakati huo anapewa ile poti, yule mtoto anaikojolea ile poti, alafu akawa ni mwenye kuveshwa nguo aingie kitandani yule mtoto kulala. Hii shari ya Allah subhanahu wa ta'ala haitokuwa ni yenye kuhitajia, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludun yuladu ala alfitra, kila mtoto anazaliwa akiwa juu ya malezi ya dini ya Kiislamu, juu ya tarbia ya dini ya Kiislamu, ako katika dini ya Kiislamu kiukamilifu ukamilifu, illa anna abawaihi, isipokuwa wazazi wake, yunasiranihi, wampeleka katika manasara, au yuhawidhanihi, au wampeleka katika Mayahudi, yani wazazi wake wampeleka katika Ukristo, isipokuwa yule mtoto anazaliwa akiwa katika dini. Ndio maana tukitaamal zaidi, yani tukizingatia zaidi na kuangalia zaidi, mtoto mdogo atakapokuwa amezaliwa akiwa katika ile hali ya utoto, bado angali mdogo zaidi, wakati hiyo mtoto akijikojolea, yule mtoto analia. Sababu mama ukimuuliza kwa nini yule mtoto analia, anakwambia mkojo ndio inamkula kula yule mtoto. Lakini the more yule mtoto anakuwa, ile mkojo ambayo kwamba ilikuwa inamkula kula wakati alipokuwa mdogo, analiliwa, analia kwa sababu ile mkojo. Yule mtoto atakaa akiwa anaizoea ile mkojo, sababu mama hakuwa ni mwenye kumuosha pale ambapo kwamba yeye atakapokuwa ni mwenye kukojoa. Yule mtoto atakaa mpaka anaizoea, anakojoa, atakuwa ni mwenye kulala ndani ya mkojo, wala hatakuwa ni mwenye kukuliwa kuliwa na ile mkojo, sababu mwanzo alikuwa katika fitra ya dini ya Kiislamu kiukamilifu. Mzazi alikataa kumsupport yule mtu juu ya mtoto juu ya ile fitra, yule mtoto akawa ni mwenye kuizoea fitra kama hiyo, akawa ni mwenye kukaa tu Hivyo hivyo mpaka akawa ni mwenye kuizoea ile mkojo. Dhambi itakuja kwa yule mzazi ambao kwamba aliyewacha yule mtoto. Hadithi ya mwisho tutakayemalizia, ikhwat al-gharra, hadithi ambayo kwamba iliyopokewa na Abi Dharr, anasema kwa kuwa qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, mathalu alladhi yata'allamu al-ilma fi sigharihi, mfano yule mtu ambao kwamba atakayejifunza elimu akiwa utotoni mwake, kanakshi ala alhajari, ni sawa sawa na maandishi ambayo kwamba iliandikwa juu ya mawe. Yani maandishi ikiandikwa juu ya mawe itaweza ikafutika? La hasha, ile maandishi haitokuwa ni yenye kufutika. Sawa sawa mtoto utakapomfundisha katika tarbia atakulia katika hiyo hiyo malezi. Ndio maana yule mtoto atakapoweza kuenda shule atakuwa na mafunzo ambayo kwamba iliyotimia huko shuleni. Juzi iko mtoto ashawahi kuniuliza, akaniambia, ustadh, angalia sisi tukienda huko shuleni pale ambapo kwamba watoto wanakula, watoto ambao kwamba sio Waislamu wanatutenga, wanasema nyinyi mnajishikashika, yani pale ambapo kwamba mkienda chooni mnajiosha na maji, mkawa ni wenye kujishikashika ile mavi yenu. Sisi tutakuwa ni wenye kufanya nini? Yule mtoto atakuwa ni mwenye kujiona haya, lakini kama amefunzwa maadili hii akiwa mtoto, amekulia hivyo hivyo, yeye anaona kwa kuwa hii ndio kitu muhimu kuliko kile ambacho kwamba hao wengine wakawa ni wenye kufanya. Ikhwat al-ghara. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yote ambayo kwamba atakayejifunza akiwa mdogo kabisa ni sawa sawa, yani kuonyesha kwa kuwa hicho kitu elimu haitotoka ndani ya akili yake, ni sawa sawa na maandishi yaliyoandikwa juu ya mawe. Wa mathalu alladhi yata'allamu al-ilma fi kibarihi, na mfano yule ambao kwamba atakayejifunza ilmu akiwa ni ukubwani wake, kalladhi yaktubu ala alma, ni sawa sawa na yule ambao kwamba anayeandika maandishi juu ya maji. Kuonyesha maandishi ukiweka juu ya maji haitokuwa ni yenye kushika hata ukaandika mara ngapi. Ikhwat al-gharra, hii ni mafunzo ambayo kwamba ni yenye kutunufaisha katika Uislamu wetu, tuwe ni wenye kuizingatia zaidi. Watoto tusiwe ni wenye kuwawekea poti wakojoe, alafu tukawa ni wenye kuwavisha nguo zao waingie kitandani kwa singizio kuwa pengine ni usiku, mtu akawa ni mwenye kujiona uvivu kuweza kumchemshia maji. Fahamu kwa kuwa hii ni dini na wewe ndio ambao kwamba utakaye heshimu hii dini yako na kuinua hii dini. Insha Allah tukiafikiwa katika next makta yetu tutakuja kuielezea tathiru ashya min najasat, kuweza kuitahirisha vitu kutokana na najisi ambazo kwamba zitakuwa zenye kusibu nguo zetu, mattress, pengine mtoto atakuwa ni mwenye kuikojolea. Yote hayo insha Allah tukiafikiwa tutakuja kuyaeleza. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.